Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Angel Allon ameuawa kikatili na wananchi wenye hasira kali katika kijiji cha Engusero wilayani Kiteto mkoani Manyara kwa tuhuma za kununua viungo vya binadamu. Ferdinand Shayo anaripoti kutoka Kiteto, Manyara.
Wananchi walioshuhudia tukio hilo la kuuawa kwa mwanamke huyo wanaeleza hali ilivyokuwa baada ya mwanamke huyo kukamatwa na kupigwa na wananchi, hali iliyopelekea kifo chake.
Kama miezi miwili hivi kulikuwa na uvumi kwamba kuna watu wanafukuza wakina mama mashambani. Sasa leo ndio wakawa wamepatikana, tukaambia ndio wanaokata watu sehemu za siri.
Wakamchukua migambo wengine, akapigiwa simu, wakaja kumchukua. Wamemchukua, wamemleta hapa kwenye kijiji chetu hapa jamani, wamemleta, wamemweka hapo ndani, wamefungia ndani, wamepiga milango, madirisha, mabati. Kweli mtu afanyaje? Atolewe nje. Wananchi wana hasira kali kweli.
Naibu mwandamizi wa jeshi la polisi wilaya Kiteto SSP Anthony Mkwawa pamoja na viongozi wa vijiji na kata nao wanaeleza sintofahamu iliyopelekea kifo cha mtu huyo.
Tumefika mapema kwenye eneo la tukio. Tumerescue wale watuhumiwa ambao wamewekwa kwenye ofisi ya kijiji. Watu wakatawanyika, tukasema imekuwa shwari. Kuondoa wale watuhumiwa kuwapeleka kituoni, watu wakaenda kuzuia. Hiyo ni tabia ambayo sio nzuri, na sisi kama jeshi la polisi hatavumilia.
Ninaiomba serikali iniletee kituo cha polisi hapa Engusero. Kwa nini ninataka kituo cha polisi? Kutokana na tukio ambayo limetokea hapa leo, isingekuwa polisi watu wangekufa wengi tu.
Mambo hapa. Mnanielewa vizuri? Hatutowaacha. Na kama kuna wengine tupeni taarifa tukashughulike nao ili tukomeshe vitendo vya kijinga vya namna hii. Na hili liwe la mwisho, si hapa na kwingine, liwe ni la mwisho. Tusije kusikia kuna watu wanashambuliana kwa imani za namna hii.